Wanasema nidhamu ni kitu muhimu kwenye mpira wa miguu. Na hii nidhamu ni kitu gani ambacho kitamfanya mtu aweze kudumu kwenye taasisi ama sehemu yoyote ambapo mtu huyu basi anafanya kazi. Na siku zote wanasema ukiwa na nidhamu basi utafanya kazi sehemu yoyote ambayo utaipata kazi hiyo, na utafanya kazi yako kwa uweledi kiasi cha kupewa majukumu mengi na kufanya kila kitu kwa wakati mzuri. Basi acha nikueleze baadhi ya watu wenye nidhamu kiasi cha kucheza mpira kwa mafanikio kwenye timu nyingi na kuweka heshima ambayo walipatiwa kwenye vilabu hivyo. Basi acha nikupatie historia ya Bwana Shomari Kapombe ambaye ameitumikia klabu ya Azam FC, Simba, Cannes pamoja na kurudi tena katika klabu ya Simba Sports Club. Shomari Kapombe awali amezaliwa mwaka 1992 mwezi wa Januari tarehe 28. Kwa sasa anaitumikia klabu ya Simba akiwa pia anaitumikia timu ya taifa, Taifa Stars, akiwa ameshawahi kuitumikia klabu ya Ufaransa daraja la pili ambayo inaitwa Cannes. Awali mafanikio yake Shomari Kapombe aliwahi kuitumikia klabu ya nchini Ufaransa ambayo inatokea kwenye daraja la pili ambayo inaitwa Cannes. Kijana huyu aliyezaliwa mkoani Morogoro, Tanzania, ambaye anaitumikia nafasi ya namba 2 kwenye timu ya taifa pamoja na klabu ya Simba Sports Club. Awali alipokuwa kijana aliwahi kutumikia Morogoro Youth Academy pamoja na Polisi Morogoro. Hapa nitakupa mfano wa vijana wengi waliotokea mkoani Morogoro na waliofanikiwa kiasi cha kupata mafanikio mengi nchini Tanzania pamoja na duniani kote kwa ujumla. Nilianza na Aishi Salum Manula ambaye ametokea Morogoro. Sasa hivi nitamfuata Shomari Kapombe pia naye aliyetokea mkoani Morogoro akifanya vyema akiwa huko Morogoro mpaka kufika Ufaransa Cannes, ambapo hakuitumikia sana klabu hiyo na kurudi nchini Tanzania ambapo alirudi kwenye klabu ya Azam mwaka 2014 mpaka mwaka 2017, ambapo mwaka 2017 klabu ya Simba ilivuta nyavu na kuelekea kwenye klabu ya Simba mpaka leo hii ambapo ameitumikia klabu hiyo kwa mafanikio makubwa, akiwa amewahi kuchukua ligi kuu, makombe hayo ambayo amechukua makombe mengi kiasi cha kuwa na mashabiki wengi ambao wanampenda Shomari Kapombe. Mafanikio mengine ni kufika kwenye robo fainali ya mashindano ya klabu bingwa Afrika mara tatu, huku kwenye shirikisho akiwa amefika mara moja. Shomari Kapombe ni miongoni mwa wachezaji wengi ambao wana mafanikio makubwa kwenye ligi ya Tanzania. Shomari Kapombe, the future is bright. Na kwa kweli ameitumikia klabu ya Simba na timu ya taifa kwa mafanikio makubwa sana, akiwa ni miongoni mwa wachezaji wenye nyota kubwa, akiwa amewahi kucheza AFCON akiwa na timu ya taifa ya Taifa Stars. Shomari Kapombe, the future is bright.